Habari za chini ya kapet.
Habari za chini ya carpet zinaanzia kwa Nay wa Mitego ambaye sasa hivi ameamua kuivaa serikali ya Tanzania kwenye wimbo wake, lakini pia tukiachia mbali kuivaa serikali ya Tanzania, mshikaji ameamua kulia na Baraza la Sanaa kule Tanzania. Anazungumzia BASATA ambao wamefungia wimbo wake, lakini pia wametoa barua kwa vyombo vya habari, redio na runinga zote kule Tanzania kwamba isipigwe na isikike inapigwa ngoma hii ambayo ametoka kuisikiliza mzee. Sasa Nay wa Mitego kuna post ambayo aliiweka bana, na kama kaa acha nikusomea alichokuwa amekiandika kwenye post ya kwake huyu Nay wa Mitego kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika. Alikuwa ameandika hivi: vyombo vya habari kutopiga. Okay, hii ni barua ambayo alikuwa ameipiga picha na imeandikwa na kaimu mkurugenzi mkuu ambaye anajulikana kama John Duff, ambaye ni kaimu mkurugenzi wa TCRA. Hii ni kampuni ya mawasiliano ama nitasema ndio shirika ambalo la regulate mawasiliano na Tanzania nzima, au sio bwana? Siko wakawa wameandika hivi: vyombo vya habari kutopiga wimbo wa msanii Emmanuel Elbariki Kingu maarufu kama Nay wa Mitego, wimbo ambao hujulikana kama Amkeni. Sasa rejea kichwa cha habari hapo juu. Yani nambari 2 wanasema kwamba mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA imepokea taarifa kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kuzuia wimbo uitwae Amkeni uliopigwa na mwanamuziki Emmanuel Bariki maarufu kama Nay wa Mitego kutopigwa katika mtandao ya kijamii na vyombo vya habari. Tatu, wamesema kwamba aidha, kwa mujibu wa BASATA, maudhui ya wimbo huo yana mwelekeo wa kutaka wananchi wasiwe na imani na serikali, kuchochea wananchi kuwa na mapokeo hasi juu ya utekelezaji wa mipango ya serikali yao kwa ujumla, na kuwa ni wimbo wa uchochezi baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wake. Nne, hivyo kwa barua hii TCRA inaelekeza chombo chako cha habari kutopiga wimbo huo. Tano, tafadhali zingatia maelekezo. Hii ni barua ambayo imeandikwa na John Duff ambaye ndio kaimu mkurugenzi mkuu wa TCRA, au sio bana? Na kuna nakala kabisa pale chini ambapo barua hiyo ilikuwa ipo imeandikwa. Sasa Nay wa Mitego alikuwa ameshare hii picha ya barua hii, lakini pia alikuwa amesindikiza na caption ambayo ilisomeka kama hivi: haya ni matumizi mabaya ya ofisi za serikali na umeme unaolipwa na kodi zetu walalahoi. Yani mnakaa vikao kabisa na kuandikia barua watu wa media mkiwa mnajua kabisa hamna redio inayopiga wala itakayopiga huo wimbo. Mimi nilisahau hata mambo ya nyimbo zangu kupigwa redioni. Mziki wangu unapenya huko mtaani ni nambari 1. Ukitaka kufungia ngoma zangu, deal na mtaa. Wafanyakazi wa BASATA wanafanya kazi kwa kulinda vibarua vyao, sio kwa maslahi ya sanaa au kukuza sanaa yetu. Nyimbo zinazohamasisha ngono na anasa zimejaa na huwezi sikia wanazifungia, lakini nyimbo zetu zinazozungumza ukweli juu ya maisha ya Watanzania wasio na sauti na mambo yanavyokwenda mrama, wao ndo wanazifungia. BASATA ni ile ile miaka yote, hakuna kilichobadilika. Hashtag Amkeni. Yes. Hii ndio caption ambayo Nay wa Mitego alikuwa ameisindikiza na hiyo barua ambayo nimetoka kuisomea. Kifupi ni kukusomea, samahani. Kifupi ni kwamba wimbo umefungiwa na hakuna chombo cha Tanzania ambacho kinaruhusiwa kuweza kupiga wimbo huo. Sijui unaendelea fresh, yani mambo yanazidi kutarada, ndio wanazidi kumfuata Nay wa Mitego. Hii inakuja miaka kadhaa baada ya pia kuweza kufungiwa nyimbo ya Wapo kwenye vyombo vya habari pia, for obvious reason, sababu hazijatofautiana hizi ambazo wamezitoa sasa hivi. Rais wa kitaa Nay wa Mitego bado anazidi kusukuma wimbo wake na inasemekana kwamba wimbo umepenya sana mitaani na unafanya vizuri sana. Maoni yako ni yapi? Unaweza ka drop kwenye comment section kama kaa. Tukaenda sawa bwana.